Katwa mara Simba na Kablasha ameanguka wapi? Mjini hapa kuna mambo mengi.
Yaani mambo ni mengi sana.
Ehe.
Sasa ukija kwenye swala la Elie Mpanzu Kibisawala, Mpanzu ana mkataba na Simba.
Ndio.
Unajua Mpanzu ana mkataba na Simba kabisa, miaka miwili iko pale.
Je, kwenye kipengele cha kuvunja mkataba ambacho inasemekana Simba wakati wanamsajili hawakumwekea kipengele kikubwa kwa sababu walijua atoka kwa mkopo sehemu, akija hapa sijui kama atauwasha. Wakaweka milioni 300 kwa ajili ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo timu yote itakayomhitaji itoe milioni 300. Haoni inawezekana ikawa ndio story ambayo inasababisha vilabu vingine vinajaribu kuwatingisha Simba kwamba bwana, hiyo 300 sisi tunaweza kuvunja mkataba huo tukapita naye kama upepo.
Kwanza kwenye hiyo buyout clause ambayo Simba wameiweka imetengenezwa, watu wametengeneza propaganda.
Kwa hiyo sio milioni 300.
Kwa sababu buyout clause mara nyingi ni hiyo ni secret between mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ambayo imemsajili. Sasa Elie Mpanzu he is very much professional. Yaani hawezi akaanza kudisclose au kudisclose eti bana mimi mkataba wangu unasema hivi, sijui ukitaka kunisajili unafanya hivi. Ingekuwa hivyo, Elie Mpanzu akishasajiliwa na timu zingine. Unajua kwa sababu gani?
Au mapenzi ya mchezaji anambakisha Simba labda.
Kwa sababu mfano wanaojua kwenye huo mkataba ni wanaomiliki mchezaji na mchezaji. Mfano Elie Mpanzu yeye anamilikiwa na moja ya academy pale Kongo. Unaona bana Ajuvenke inaitwa Ajuvenke. Ajuvenke na hiyo ndio iliyompeleka AS Vita kwa mkopo Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hata AS Vita Elie Mpanzu alikuwa kwa mkopo pale. Simba amemchukua Elie Mpanzu pale AS Vita Club akiwa kwa mkopo, lakini Simba ameuziwa moja kwa moja. Kwa ametumia tu nusu msimu pale. Sasa kama kuna kipengele cha buyout clause ya hiyo milioni 300, ina maana anayefahamu ni wanayemsimamia ile academy yake ama kambi yake ile inayomsimamia inaitwa Ajuvenke, wale ndio wanapaswa ku disclose baadaye. Kifungu hiki kinasema ukitaka kuvunja mkataba kuna bei hii hapa, alafu wao ndo wanaweza kashare labda na Yanga na timu zingine, lakini haipo hivyo. Kama semaji ameweka wazi kwamba hakuna kipengele cha milioni 300 kwa Elie Mpanzu Kibisawala, unaelewa? Kwa sababu anajua ni kipaji, alienda kufanya trial hadi pale KRC Genk ya Ubelgiji. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba hapa katikati Yanga walienda kuulizia upatikanaji wa Elie Mpanzu, lakini hao Yanga walimponda Elie Mpanzu kipindi akiwa Bunju pale. Mchezaji anazunguka Bunju, hamna kitu mle. Wakaanza kusema kwamba oh, Elie Mpanzu amecheza mechi nyingi, hana assist, hana magoli, anarukaruka tu. Unakumbuka zile mechi za kwanza na Kagera Sugar, sijui baadaye akaanza kwa wakawa wanasema tena kupitia afisa habari wao Yanga Afrika Alikamwe, sema Elie Mpanzu hamna kitu, Pacome hatari.
Nakumbuka ndugu yangu.
Ameuwasha kwenye michuano ya CAF Confederation, wamefika hadi finali. Elie Mpanzu ameanza kuonekana kwenye mechi ya Bravo do Maquis ile ya CS Constantine na CS Sfaxien, zile tatu akawaonyesha watu mimi naitwa Elie Mpanzu. Ametoka hapo anaenda kucheza dhidi ya Al Masry, dhidi ya Stellenbosch, baadaye anafika hadi finali. Sio elewa? Pale ndiko ambako watu wakaanza kumzingatia Elie Mpanzu. Who is Elie Mpanzu? Mimi nakwambia mimi nimesafiri bana. Nilipofika Misri pale watu wanamuulizia huyu mchezaji imekuwaje Simba amempata anacheza ligi ya Tanzania?
Wanashtuka yani kwa uwezo alionao. Kwamba Mpanzu ana mashabiki mpaka Misri.
Yes, pale Suez Canal. No, sio kwamba na mashabiki.
Yaani kwa maana si watu kumuulizia maana yake si wanamkubali.
Watu Sasa usiniingize mkenge. Sio kwamba na mashabiki.
Haya, mimi nakuingiza mkenge. Zile mashabiki wa Misri sasa wanamuulizia kijana ambaye wanaamini ni bora wanatakiwa kumuona. Sasa okay, sawa, twende kazi.
Sasa hapo ndo umeelewa. Umenieleza vizuri kwamba alipokuwa na display pale uwanjani, quality yake na ile namna ambavyo anaweza kuondoka mabeki wawili hadi watatu, anaweza akapita viungo vile anavyonyumbulika, how the guy is very flexible.
Ndio.
Yaani watu wanashangaa imekuwaje Simba amepata kwa urahisi? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ametanua mbawa zaidi kwenye michuano ya kimataifa, na huko AS Vita hakuonekana kwa sababu AS Vita imedrop sana kimataifa, sio? Lakini pia alivyotoka hapo Morocco, nilisafiri pia dhidi ya RS Berkane katika dimba la Stade de Municipal Berkane pale.
Berkane pale.
Baba, Simba walifungwa
Nje ya mji wa Casablanca kule nje kabisa.
nje. Kuna mji unaitwa Oujda. Ukitoka Oujda ndo Berkane.
Berkane.
Sasa bwana, ile mechi Simba alifungwa.
Ndio.
Alifunga Mamadou Lamine Kamara na Osama Lamlui.
Kamara.
Lakini kipindi cha pili Elie Mpanzu akaanza kucheza mpira mwenyewe uwanjani. Kwamba sasa akaona wamekamatwa Simba hawafungi magoli, mambo yamekuwa mengi, anapiga pasi watu hawafungi, na watu walikosa magoli sana kina Mukwala Dese pale.
Akaamua kufungua booster mwenyewe.
Akaamua kufungua booster mwenyewe kujiuza. Na mimi nilikuwa nimekaa jukwaa la juu pale nawaambia waandishi wenzangu kwamba Elie Mpanzu ameamua kujipeleka sokoni mwenyewe.
Kwa maana sasa anacheza ili aonekane kwenye michuano. Trust me, hatua ya semi final ni timu zimebaki 4. Unaelewa? Kwa maana wewe na wewe timu zimebaki 4, si ndio? Mechi zimebaki ngapi? 4. Kwa hiyo unacheza hapa, unacheza hapa, mnakutana finali. Afrika inakutazama, robo tatu ya Afrika inakutazama. Ninyi ambao mnacheza nusu finali. Kwa hiyo Eli ni matured player, yani ana maturity hali ya juu kwamba anajua kwamba mimi nikiperform katika level fulani hapa nitaonekana na robo tatu ya Afrika, si ndio? Naelewa vizuri. Na bad luck au good news ni kwamba pale Berkane walikuwa na mawakala zaidi ya 30 wametoka nje Ulaya. Wengine wametoka Ufaransa, wengine wametoka England, wengine wametoka hapo Belgium, wengine wametoka Spain. Unajua Spain na Morocco ni pua na mdomo.
Karibu sana.
Kwa hiyo yeye alikuwa anajua huu ni muda wa kujipeleka sokoni. Na akafanya vizuri pia mechi ya marejeano ile ya Berkane na Simba pale katika New Amaan Complex pale. Unaelewa eh?
Ndio.
Kwa bado alikuwa anajiweka sokoni. Sasa Yanga wakasema da, wao na Kongo wana ushirikiano. Kumbuka Yanga na Kongo wana ushirikiano kuliko Simba na Kongo.
Kuliko Simba na Kongo. Wachezaji wengi waliokwenda Yanga wa Kongo wamefanikiwa.
Sana. Sasa wakajaribu kuchokonoa kuona namna gani wanaweza wakampata, wakaambiwa no, mchezaji hana mpango wa kutoka Simba kwa sasa, na kama atatoka Simba labda aende Ulaya. So sisi tunamsikiliza mchezaji, yani sisi tunamsikiliza mteja wetu. Ninyi mmekuja kwetu ni sawa kisheria na kikanuni, mchezaji akiwa na mkataba na timu fulani chini ya kabla hajafika sio chini ya miezi 6 lazima mje kwenye timu kabla ya kuzungumza na mchezaji. So mmefuata procedures zinavyotaka, lakini mchezaji hayuko tayari kucheza timu yoyote kwa sasa. Hicho ndicho ambacho alijibiwa.
Okay.
Hawajarudi mpaka leo. Kwa hiyo kilichotokea ni vimemo vikaanza kutembea kwa nyinyi waandishi sasa kisiki. Nyinyi waandishi mnatumiwa vimemo, wewe hujatumiwa.
Mimi sifanyi hivyo vitu lakini ndugu yangu. Mimi situmiki bwana.
Utumiki.
Mimi situmiki bwana. Hawana hela ya kunilipa nikiwa kisema nilipe hela nyingi niandike vibaya.
Kiri, hii saa tu 300,000. Hii saa tu 300,000.
Saa gharama kubwa sana 300,000 siwezi kutumika mimi.
Suti hapo umekula, wewe utumiki.
Suti nimekula.
Sasa kuna vimemo vikaanza kutembea.
Unajua kwa mwandishi ana shuti akiwa na suti ndio mimi hapo.
Kuna vimemo vikaanza kutembea bwana, posti bana, posti bana, posti bana, posti bana, posti bana.
Ndio.
Posti ni bana anaenda Yanga. Ali Kamwe akatoka hadharani, mimi niitwe Eli Kamwe, niitwe Eli. Anasema naenda mahakamani badilisha jina niitwe Eli Kamwe. Akawachanganya mashabiki wa Yanga kwamba oh anakuja, oh anakuja.
Wanajua weli
Lakini Simba na Elie Mpanzu hawajawa na mgogoro aina yoyote mpaka kufikia sasa. Na issue ni moja. Elie Mpanzu kitu gani kimemchelewesha kufika kambini? Hicho ndicho ambacho watu wanapaswa kujua. Mpaka kufikia juzi Elie Mpanzu alikuwa bado hajafika kambini.
kambini.
Elie Mpanzu alikuwa na changamoto za familia na yeye kama baba lazima asort out. Na vitu ambavyo kama uongozi wa Simba hawezi waka explain kwa kila mtu. Eti oh baada ya Elie Mpanzu ana shida 1 2 3 4 5. Haina necessity yoyote.
Ndio.
Kwa Elie Mpanzu aliomba tu ruhusa, bwana mimi naomba nitakuja siku fulani kutokana na 1 2 3 4 5. Akatumiwa tiketi ya ndege juzi.
Yeah, okay. Kwa hiyo muda wote anajiunga na Simba.
Sio muda wote. Eli yuko Misri.
Iko Misri eh?
Eli ameingia jana.
Si ndio muda wote tunamuona sasa picha za mazoezini. Sasa ndio maneno sasa.
Sasa Elie Mpanzu Simba walivyoona kwamba sasa watu wanamtaka, wanammiss. Sana sana watu wa Simba wanammiss sana Elie Mpanzu. Sasa wanataka wauze kwenye app na kwenye channel yao ya YouTube.
Ataka tension.
Kwa sababu wameshaona Elie Mpanzu amekuwa hot cake. Ni keki ya moto sana. Na watu sasa hivi Yanga wanamtaka, Simba wana Simba wengi wana mioyo inatamani kufahamu Elie Mpanzu yupo? Yuko wapi? Sasa wao wanalipua bomu. Leo sasa wamemtambulisha Anthony Mligo. Sasa Simba mtoto wa kiume alimwaga machozi pale.
Sasa rafiki yake anamlilia.
Wewe mwanaume anaona aliaje wewe?
Sasa rafiki yake
Aliopaswa kulia ni wadogo zake mke wa Ally Kamwe alipaswa kulia.
labda mshikaji wake sana alikuwa.
Kwa sababu dada yetu anaolewa anaondoka, wewe acha mambo yako bwana.
Anazungumzia mshikaji wake.
Nakufukuza hapa.
Au usinifukuze kwenye interview sasa. Sasa unanifukuza tena.
Kwa hiyo ile harusi watu walilia ile trend.
Ndio.
Na of course kwa content creators tunajua content, wale watu ambao wana create content tunajua namna ya ku create attention ya watu. Ili jambo fulani lizungumzwe, jambo fulani lizungumzwe.
Kwamba ukilia tu watu wana trend.
Wewe watu sana alivua kaptula kule Kigoma. Musa alivua kaptula kaka kichwani.
Sasa kama Bonani Kaseke kana mkataza anang'ania. Anaacha nimekumbuka.
Umesahau? Sasa Simba wakaiua ile harusi ya Ally Kamwe, akashusha Jonathan Swali jitu. Lile jitu lile likaenda likachana picha ya Ababa. Hapo akambandika Baba Mo. Story kubwa ya harusi ikahamia kwa Jonathan Sowah, amemngoa Ababa, amemchana chana Ababa. Kamweka Mo. Alafu Ally Kamwe hapo hapo akachana, siku ile ilikuwa ndio siku ya ndoa unajua. Hapo hapo akachana masuala ya kuiongelea harusi yake, akaanza kuwavamia Simba. Oh, wametukosea mno, si nini. Kwa hiyo hii propaganda hizi vilabu Eneo la media wanajua namna ya kutengeneza.
Takuja.
Kwa hiyo sasa hivi Simba ameshajua namna ya kupiga pesa. Huyu hawatamuona mazoezini hivi hivi, lazima tushtue nchi. Taarifa mpya. Taarifa tena waseme taarifa mpya kuliko ya Elie Mpanzu, watasema taarifa mpya.
Au anaweza akatumia ule msemo unaopendaka kutumia, Simba ni dude likubwa.
Download app. Hasa wakisema Simba dude kubwa watu watajua kodi kwamba Elie Mpanzu huyu amebaki. Ila pale wanasema tu taarifa mpya kuliko Simba usishiwe bando, alafu wanakuja kuliachia Elie Mpanzu hilo lidude linaingia style ile style ya mwamba huyo, alafu anaweka ile sauti ya yule jamaa pale DJ Maki.
Kama Van Damme fulani.
Mambo, alafu anamvalisha mijezi ya Simba ile wadhamini wake nini na nini, alafu jezi mpya kabisa, alafu Elie anashuka kama roboti.
Ndio.
Anatembea pale ana slow motion hivi. Mwamba huyo. Mwamba huyo wanauza hiyo. Sasa hapo anamsubiria Zimbwe ili wamkate kilimilimi, kwa sababu Zimbwe akitambulishwa ili kutowapa Yanga attention. Sasa hivi Yanga wanawachelewa kumtambulisha Zimbwe. Unajua kwa sababu gani? Ujue.
Kwa sababu ya hiyo ya nani.
Wanasubiriana. Ila mimi kupitia Friji Bovu nawaambia Elie Mpanzu ameingia jana, yuko pale na anaendelea na program zake.
Kwa hiyo Mpanzu yupo sana Msimbazi.
Yuko Misri, ana yuko sana Msimbazi.
Yupo sana Msimbazi. Bana, ni bonge la interview tukifanya na Friji Bovu, anazungumzia kuhusiana na mustakabali wa Elie Mpanzu, lakini pia ingizo la Anthony Mlingo miongoni mwa mabeki wa kushoto wadogo sana ambao wana uwezo mkubwa. Bwana ndugu yangu, mimi nakupiga swali la kizushi, alafu baada ya hapo kama kawaida tunaokota tunaondoka.
Tuondoke.
Swali la kizushi bwana, Jayrutty aliahidi ataleta mchezaji. Mpaka sasa hivi kimya. Mashabiki wa Simba wakasema wewe kama mwandishi mfate Friji Bovu. Kashafu kunyua huko, mbona kimya? Jayrutty aliahidi ataleta mchezaji mmoja mkubwa vibaya mno.
Bana, alafu bana kweli umeuliza swali zuri. Unajua Jayrutty
Leo bwana Friji Bovu, hebu tulijibu hili.
kwanza yule jamaa ni Muhaya. Unawajua kina Muganyizi, kina Rutoshobia. Hao watu hao. Kina Rutoshobia, kina Muganyizi, watu wanapenda sifa hao baba. Kwanza ukimsikiza anavyoongea ni kama sio Mtanzania, anavyo slide na maneno Jayrutty.
Wewe bwana wewe.
Jayrutty, ile tajiri. Ile jamaa lina hela alafu anaongea kwa vitendo. Mimi namkubali Jayrutty wewe. Yaani Jayrutty tangu ameingia Simba kuna vitu amewafundisha watu, kawafundisha watu mpira Jayrutty. Jayrutty kawachana ya wananchi mioyo vipande vipande. Yaani kamkata Yanga kiwiliwili, shingo na magoti. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba ndio timu ambayo iko kwenye system nzuri sana utambulishaji wa jezi. Kabla ya Simba Day jezi za Simba zimeingia. Na hapa ninapozungumza Jayrutty anasema tayari mzigo uko tayari.
Bado tukuutambulisha
Bado tu kuingiza mjini la tayari. Alafu kingine kawafundisha watu, tulikuwa tunawasema hapa hizi timu kubwa. Yaani Balakonte kwa heshima alionao, eti kwa ukubwa alionao, Aucho wanaondoka, replacement ni Musa Balakonte, alafu anatambulishwa jezi ya zamani. Mambo yalishapitwa na wakati hayo. Jayrutty amekuja akawaambia naingia kwa kishindo. Akamtambulisha kwanza Rushine De Reuck kwa jezi mpya. Watu wakaacha kumzungumzia Rushine, watu wakaanza kuzungumzia jezi.
pre-season ile.
Jezi za pre-season mpya. Umeona kule lakini zinapopendeza, umewaona au unaona wivu?
Umeziona kali kama West Ham vile.
Kama West Ham Ukiangalia na hapa hii ya
Hajai kuangalia nani moja ile ya alikuwa nayo kocha wa Simba Fadlu, kama vile West Ham United.
Fadlu.
Kama David Moyes huyu.
Nikuletee moja uvae mwanangu.
Ile mimi nitaleta.
Utavaa?
Ile niletee ile.
Utavaa ile?
Kuna vaa mimi sina shida.
Nakuletea, nitaenda kununulia.
Mimi napenda vitu vizuri.
Sema haiuzwi sasa. Na wewe ongea na viongozi wa Simba watupe free afu nitakuletea moja.
Nitaletea moja.
Mimi siwezi kuvaa jezi za Simba na Yanga bwana.
Mimi navaa tu, kwani ikivaa tu ina shida gani?
Wewe sawa.
Nitakuwa navaa mechi za kimataifa ile.
Mimi nikiongea tu kidogo wewe Simba, wewe Yanga, sitaki ya maisha.
Watasema Simba Yanga.
Kwa hiyo Jayrutty ameshawaletea jezi mpya za pre-season, anawapa mileage wadhamini wapya.
Sasa hapo
Wanauza sokoni mpaka sasa hivi Jayrutty ameshakamata soko. Ingawa zile jezi haziuzwi, ni kwa ajili ya club. Ameanza kuonyesha mwamba wake. Baada ya hapo Jayrutty alisema ataletea Iriza. Iriza iko tayari, ameshasema kuanzia hapo mwezi wa 10, kwa leo sasa hivi mwezi wa ngapi?
Wanani huyo?
Wa 9 si ligi inaanza. Mwezi wa 10 Iriza inaingia mjini. Yaani wachezaji wanawashua full kipupwe, full kiyoyozi. Wanaenda kucheza na Kagera Sugar, wachezaji wanakula full kiyoyozi. Wao Afrika Kagera Sugar anakufa ngapi?
Wanakutana na Yanga. Yanga wametoka kwa gari lao lile lilivyo.
Hiyo ni bahati ya kina Mlingo wanaanza kupanda na nili. Eliza wanakuja Simba na pia kupanda Eliza. Au mtaji kama Lusheni ile utampandisha gari la kawaida.
Yaani Rushine mtu anacheza hadi Israel League Israel kwenye mabomu. Waanza kumpandisha kwenye basi lile basi. Mara tairi imefiatuka.
Mara inapancha, unapandisha
Yaani wanakaa kwenye Iriza kuanzia mwezi wa 10. Amesema hapo bwana